Yule fullback wa Simba alisha saini Yanga toka misimu mitatu iliyopita. Ni maneno ambayo yameweza kuzungumzwa na mdau mmoja na mchambuzi wa soka hapa Tanzania kwa kudai kwamba kile ambacho kinaendelea kwa sasa baina ya Zimbwe Junior pamoja na klabu ya Yanga ni mwendelezo wa kile ambacho kilishawahi kutokea miaka ya nyuma, kwa kudai kwamba toka msimu mitatu iliyopita huko nyuma, basi Zimbwe Junior alishawahi kusaini mkataba kunako klabu ya Yanga, lakini cha ajabu msimu ulipoanza akaonekana anachezea kunako klabu ya Simba Sport Club, ikiwa inaelezwa kwamba Zimbwe Junior yupo kwenye hatua za mwisho za kuweza kutambulishwa kunako klabu ya Yanga, huku akiwa amegomea kabisa kusaini mkataba na klabu ya Simba baada ya mkataba wake kuweza kuisha, huku ikihusishwa kwamba klabu ya Simba inadaiwa pesa na Mohamed Hussein ambaye ni takriban zaidi ya milioni 80 ambazo anadai za msimu uliopita, yani msimu ambao yeye alisaini mkataba kwa miaka miwili akakata naongezea pesa hiyo haikuweza kukamilika, hivyo akawa anadai kwamba ili aweze kusaini mkataba basi anataka kulipwa kwanza hizo pesa ndipo aweze kusaini. Lakini safari hii imeonyesha dhahiri kwamba yeye anahitaji kupata changamoto nyingine baada ya kuweza kuaga rasmi kunako klabu ya Simba, mashabiki wapenzi na viongozi mbalimbali wa klabu ya Simba kudai kwamba hatakuwa sehemu ya klabu ya Simba. Lakini inaelezwa kwamba imekuwa ni desturi kwa klabu ya Yanga kila mwaka kusajili mchezaji fulani kunako klabu ya Simba, lakini mchezaji huyo hachezi kunako klabu hiyo. Ikumbuke kwamba kila mwaka Clatous Chota Chama walikuwa wakimsajili, lakini msimu unapoanza unamkuta anacheza kunako klabu ya Simba. Lakini safari hii imeelezwa kwamba Zimbwe Junior kumbe alisaini mkataba toka misimu mitatu iliyopita kunako klabu ya Yanga, lakini mpaka sasa alikuwa anasalia tu kunako klabu ya Simba. Lakini safari hii anaonyesha dhahiri kwamba yupo tayari kuweza kutafuta changamoto nyingine kunako klabu ya Yanga baada ya kuonyesha nia na ari kwa klabu ya Yanga kumhitaji mchezaji huyo kutoa huduma kwao.